Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Waziri wenu anasema nimekuwa mpole mpole, lakini ukali bado upo kidogo kidogo, ila nimezeeka. Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, waheshimiwa mawaziri wengine mlioko hapa, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dodoma, makatibu wakuu waliopo hapa wakiongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, Ndugu John Masunga, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, pamoja na viongozi wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa viongozi wa dini mlioko hapa, tunashukuru sana kwa dua na sala zenu. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, watumishi wengine wa Jeshi la Zimamoto pamoja na makamanda mlioko hapa, viongozi wote ambao sikuwataja, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu viongozi, kwanza waziri, napenda nikushukuru kwa kunialika nije nishiriki nanyi katika hafla hii muhimu sana ya ufunguaji wa jengo la ofisi za makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hapa Dodoma. Lakini pia ujenzi wa ofisi hizi za makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hapa Dodoma sio tu zimeboresha mandhari na taswira ya jiji hili la Dodoma, bali zitakuwa zimesogeza kwa karibu sana huduma za uokoaji katika jiji hili jipya ambayo ni makao makuu ya nchi. Ninawashukuru sana wote mliobuni mradi huu na ninawapongeza kwa kuukamilisha, na mmeeleza kwamba gharama ya mradi wote ni bilioni 2.6. Hongereni, hongereni sana. Ndugu zangu viongozi, nimekuja hapa kwa kutambua umuhimu wa jeshi hili la zimamoto. Nataka niwaambie nina historia kubwa na jeshi hili. Mimi nimekaa Wizara ya Ujenzi kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 10 na kitu, nafikiri miaka 15 katika Wizara ya Ujenzi. Na jeshi hili la zimamoto lilikuwa chini ya Wizara ya Ujenzi, na kwa wakati huo palikuwa na matatizo mengi, hata mishahara ilikuwa ni shida. Ninakumbuka viongozi wenzenu, inawezekana sasa wameshastaafu, walikuja wakanifuata nikiwa waziri pale Wizara ya Ujenzi, na wakaeleza sisi kozi zote tunazichukua na jeshi la polisi, kama ni mguu pande mguu sawa, push up, extra drill, zote tunapewa kwenye kozi zetu. Lakini kwa nini sisi tunakuwa considered raia na kuwa chini ya wizara?
Argument ile ilikuwa ni muhimu sana, kwamba tulikuwa tumekosea kulitambua hili jeshi kama majeshi mengine na kwamba wana wajibu wa kupata heshima na faida zingine wanazozipata majeshi yetu. Nafikiri kama sikumbuki sana, tulianza kufanya mchakato wa kulifanya jeshi la zimamoto kuwa kwenye komandi moja, nafikiri kupitia kwenye sheria ya mwaka 2007 kama sijakosea. Kwa hiyo nawapongeza sana kwamba sasa jeshi hili la zimamoto liko kamilifu na liko timamu. Hongera sana. Lakini natambua pia ndugu zangu makamanda, kitu kipya kina changamoto zake, na najua na ninyi mmepitia kwenye changamoto nyingi. Wakati nikiwa kama kiongozi wenu, nimezishuhudia changamoto nyingi katika jeshi hili. Moja ya changamoto ambayo mlikuwa mkikabiliana nayo ni katika upandishwaji wa vyeo. Nilikuta katika hierarchy za makamanda upandishaji wa vyeo ulikuwa kama haupo. Wale waliokuwa juu walijiona wao wako juu, hawakuwajali wa chini. Hapakuwepo na mapendekezo ya namna ya kuwapromote watu wa chini. Inspekta Jenerali wa Zimamoto ameeleza hapa, ilibidi tuchukue hatua za makusudi za kupandisha makamanda zaidi ya 880 na kitu, 890 na ngapi? 889, kuanzia vyeo vya chini mpaka vyeo vya juu. Hongereni sana wote mliopanda, na nataka niwahakikishie tutaendelea kuwapandisha vyeo vyenu kadiri hali halisi itakavyokuwa inapatikana. Kwa hiyo tembeeni kifua mbele kwamba tuko pamoja na ninyi. Lakini changamoto nyingine ni katika vitendea kazi, hasa magari yanayohusika na uzimaji wa moto. Saa nyingine hata pesa zilipokuwa zikitolewa, tenda zilikuwa zinachukua muda mrefu. Kila siku mchakato, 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 mchakato. Ninakumbuka palikuwa na fedha, nafikiri ni TAA, zilizokuwa zinahusika na ununuzi wa magari ya zimamoto kwa kushirikiana na kikosi cha zimamoto. Fedha zile zimekaa kwa zaidi ya miaka 2 na sina uhakika hata kama sasa hivi zimetumika. Nilipoona hiyo tenda imechukua muda mrefu, yule muhusika wa TIA nikamfukuza. Waziri wenu anasema nimekuwa mpole mpole, lakini ukali bado upo kidogo kidogo, ila nimezeeka. Na nikatoa maagizo kwamba jeshi letu la wananchi kupitia Nyumbu, na Nyumbu kwa nyakati za nyuma ilikuwa ni nyumbu kweli, waanze kushirikiana na kikosi cha zimamoto, waanze kutengeneza magari ya kuzimia moto. Nimefurahi kumwona ndugu Komba yuko hapa na nimempandisha cheo siku 3 zilizopita. Ole wako usitengeneze nani hii ya moto. Ninasema kwa dhati, Brigedia Jenerali, shirikiana sasa katu na jeshi la zimamoto kuhakikisha magari yale yanatengenezwa. Hakuna kuchelewa.
Magari tunapoagiza kutoka nje yanakuwa na gharama kubwa sana. Mimi nimetembea kwenye viwanja vingi vya ndege hata za nchi zilizoendelea. Hata matrekta yanatumika kuzima moto. Panakuwa na trekta linalovuta, huku nyuma panakuwa na boza ambalo limejazwa maji, linakuwa tu na ule mpira wa kupushi kusukuma maji. Sina uhakika sisi tumechelewa wapi.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS-BLLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.